Wakenya nitawaambia ukweli, ukweli wa maneno, na msifunge masikio, mkae jonjo, mnisikize to the end. Na wewe kama hutaki kunisikiza, enda sikiza Kasongo kule. Kuna jambo hapa nataka muone venye hii maneno inaendelea kutrend in the country. William Ruto alikuwa amepanga wabunge kutoka Ukambani, wakakutana kule State House. Wamekaa chini, wameongea, wamepanga venye wataingia ground, pesa zimepeanwa hapo, zimebadilishana mikono. Unajua timu Riggy G na Kalonzo Musyoka na Cleophas Malala na huyu kijana anaitwa Methu, akina Kibagendi, hii timu iko na quick thinkers, eh? Think tanks, quick guys in thinking. Wamecheza mpira ingine Ruto hajaona. Najua leo tarehe 6 ndio wakati Ruto alikuwa na plani ya kwenda huko Ukambani kuanza kufanya ziara zake za kumobilize watu. Kalonzo amecheza hii kadi vizuri sana. Leo tarehe 6 kumepatikana mikutano ya one term na imeextend kutoka tarehe 6 itaenda mpaka tarehe 7 kufungia Kasongo. Wametangulia kumake mobilizations kwa ground pale Eastern Kenya, Ukambani. Kasongo akienda kwenda huko atapata resistance. Niliwaambia ile mitego Riggy G alikuwa anasema kila wakati, mitego ndio hii. Unajua mlikuwa anasema eti nitaweka mitego pale State House, Raila has penetrate pale. Si nyinyi mkafanya venye mlifanya, Kasongo akarudi hapa. Sasa anaingia kila region Kenya anaweka mitego. Sasa unaona lazima Kenya Kwanza mniambie mbona, ama Ruto aniambie mbona hakuenda Ukambani venye alikuwa amepanga. Wajamaa wamepanga, wameweka rally leo, wameweka ingine kesho. Alafu ukisikia ile organic crowd venye ina respond one time, Ruto ukae very careful, because if you are making a trip to Ukambani, any place in Ukambani, whether Machakos, whether Kitui, whether Makueni, kwanza pale Emali, watu wa Emali kuna watu wa Emali hapa kwa hii mkutano yenye nazungumza hapa in this meeting Emali, nyinyi mnafaa kupewa trophy. Yaani ile mimi nilikuwa nafikiria hata hii mambo ya one term ni kitu iko hapa Mount Kenya. Imeenea. Yaani unafikiria kwanza watu, the source of one term unafikiria ni Ukambani. No wonder that's why Ruto amedelay sana kukanyaga Ukambani because of the resistance. Hata nataka kuangalia hii timu inapangianga William Ruto hizi kampeni. I want you to show me ni kura gani hizi unategemea 2027. Unajua mimi naangalia mikutano ya Kalonzo na Rigathi Gachagua. Kumbuka Matiang'i hajaingia. Matiang'i akiingia natembea patikana kwa hiyo mkutano. Hawa ni wanaume wawili wanafanya State House, watu wanapaniki, wanakimbia choo mara nne, wanarudi kuhara na hapa na pale. Nakumbuka siasa bado tuko na 1.5 years down the line. Now this is the momentum. This is the spirit you are seeing. Imagine hawa jamaa wa one term hawajafika Trans Nzoia, hawajafika Kisii, hawajafika Mombasa, hawajafika Bungoma. Kwa huyu jamaa mnaita baba wa Roma, huyu Wetangula, hawajafika kwa ma DVD. Ma DVD. Ma DVD na Wetangula. I want to understand your strategy. How you'll make Western Kenya love Ruto. Acha niwaambie ukweli. Leo hii ningekuwa Raila Odinga. Lakini najua sababu Raila kivyake namuelewa kivyake. Time yake itafika. Raila will not be on the side to lose. He'll be in the winning team in due course. Wait for this. Lakini kitu kingine tena inashtuka nayo mpaka leo hii. Na nataka mtu wa 10 bila break aniambie kidogo. Mbona Gachagua na Kalonzo na Matiang'i hawamtusi? Hawatukani, they are not insulting or kukejeli Raila Amolo Odinga? I want to understand that. We mtu wa kumi bila break, nataka uniambie kwa nini hii timu haikosoi Raila, haitusi Raila, haifanyi chochote kwa Raila. Answer me that. Ruto, nyumbani unaenda mzee. Wewe ulijikanga na mafuta yako. Beba msalaba, take your dose. That is it. Fred Okengo Matiang'i resigned early this week. In fact, as we speak, Matiang'i was supposed to be here in the country to proceed with other, to join his friends, kina Gachagua, Natembeya and the rest, akina Kalonzo Musyoka. Lakini due to public demand, he was forced to address people in the diaspora. He actually, as I'm speaking here, on 14th, tarehe 14 mwezi huu wa June, Matiang'i atakuwa pale diaspora Texas. So wale watu wote wako Texas, Minnesota, wenye wako Chicago, wenye wako Jersey, wenye wako kila mahali mpaka California, kujeni tarehe 14. Wengine najua nishapata ujumbe kuwa watachukua mandege. They'll take flights to attend the Matiang'i meeting there Texas. So mumekaribishwa nyinyi nyote. Mkutano itakuwa tarehe 14. Then the following day kutakuwa na another meeting that I'm yet to disclose. Alafu tarehe 18, tarehe 17 Matiang'i will be in the country Kenya to join his colleagues, his friends, his team, Gachagua, team Kalonzo Musyoka, team Wamalwa, team George Natembeya, timu yetu hapa Kenya yote mnaijua. Team one term ya kupeleka Kasongo nyumbani. Si mnajua hiyo? So wale mko diaspora, those areas zenye nimetaja, katika maeneo mbalimbali, Chicago, Texas, Minnesota, Jersey, California, nyote mumekaribishwa tarehe 14 pale Texas, mahali kutakuwa na big meeting, town hall meeting. The President of the Republic of Kenya, the sixth President Fred Matiang'i, to address the people in the diaspora. Welcome, tuko pamoja na keep updated. Pale Texas, mahali kutakuwa na big meeting, town hall meeting. The President of the Republic of Kenya, the sixth President Fred Matiang'i, to address the people in the diaspora. Welcome, tuko pamoja na keep updated.